Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyokuwa nasi hatua kwa hatua na kutuwezesha kufika hapo tulipofika, ambapo sasa tunakuwa na uhakika kabisa kwamba maadhimisho yetu ya miaka 60 ya usharika wetu wa Msasani yatafanikiwa na kukidhi yale matarajio na malengo tulikuwa tumeyaweka. Kwa Jumapili ya leo tulikuwa tunapenda tuwashirikishe kwa machache ambayo tumeyafanya na yale ambayo tunatarajia na nyie mtu unge mkono. Mosi lilikuwa ni hili ambalo kamati ilikuwa limelifumbata kwa muda mrefu kidogo, na wengi walikuwa wanauliza maadhimisho haya yatafanyika lini. Kwa hiyo leo tunapenda kutoa tu taarifa kwamba maadhimisho haya ya miaka 60 ya usharika wetu wa Msasani sasa yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ni kama wiki 5 kamili kutoka siku ya leo. Na katika Jumapili hii ya tarehe 6 mwezi wa 10, ibada itakuwa ni moja tu, ambaye tumependekeza ibada ile ianze saa 2 kamili asubuhi, na kuweza kuweka kumbukumbu ya ibada ile ya maadhimisho yetu ya miaka 60. Tumeandaa kitabu ambacho kitakuwa na liturujia ya ile ibada, na katika ile kitabu pia kitasheheni nyimbo ambazo tutatumia, na kutakuwa na ratiba ya siku ile ya Jumapili pamoja na historia fupi, ni kurasa moja tu ya historia ya usharika wetu wa Msasani. Na tunapenda pia kumshukuru Baba Mchungaji kwa sababu alitusaidia pia kuteua neno ambalo litabeba maadhimisho yetu ya miaka 60 ya usharika wetu wa Msasani. Na neno hili linapatikana kutoka kitabu cha Zaburi 126 ule mstari wa 3. Na neno linasema, Bwana alitutendea mambo makuu, nasi tuliyafurahia. Tunadhani hili ni neno stahiki kabisa ambalo linatoa tafsiri ya miaka yetu 60 ya upendo, mshikamano na ustahimilivu na hali ya uvumilivu kwa kile kipindi cha miaka 60. Neno hili ndilo litakalowekwa kwenye mabango yote mawili ambayo tutayafunga katika mageti yote mawili, ile geti la mbele na hili geti la nyuma, na pia tutakuwa na mabango mengine madogo mawili yatakayokaa mkabala na mnara wa kengele. Na pia ni neno ambalo tutaweka katika machapisho yote ambayo tunayaandaa kwa ajili ya maadhimisho haya. Na kitu kingine cha tatu ni kwamba moja ya madhumuni ya maadhimisho haya ilikuwa ni kufanya utaratibu au kutoa fursa ya uwezeshaji kwa kazi kubwa ambayo tunatarajia kuifanya ya matengenezo ya kanisa pamoja na mwendelezo wa ile shule ya awali ya watoto ambayo kazi imeanza. Katika matengenezo ya kanisa tunasema tutakuwa na kazi kubwa ya kufanya. Paa letu la kanisa limeanza kupita katika kipindi cha uchovu baada ya kutumika kwa zaidi ya miaka 40, na kuna sehemu zinaanza kuvuja wakati wa mvua. Na tumekuwa tunajaribu kukabiliana kwa kufanya ukarabati wa mara kwa mara. Sasa naona tumefika katika hatua tunafanya ukarabati wa ukarabati uliokarabatiwa. Kwa hiyo tunaona ni heri tubadilishe paa, na pia tunataka kuweka muonekano mpya pia wa madhabahu, tupakae kanisa letu rangi liweze kuwa na muonekano mzuri zaidi, na tuweze kuendeleza juhudi ambazo zimeanza za ile shule ya ujenzi wa shule yetu ya awali. Na katika kutoa fursa ile, kamati yenu ya maandalizi ya maadhimisho haya, wao kwa umoja wao Wamechangia na wametoa ahadi ya kuchangia shilingi milioni 40,500,000. Katika ahadi hizi tumeshapokea milioni 23 na akaunti maalum kwa ajili ya maadhimisho haya ya miaka 60 ya usharika umeshafunguliwa, na tumepata pia lipa namba ya Tigo, tumepata lipa namba ya Voda. Taarifa za akaunti ya benki itakayotumika, lipa namba ya Tigo, lipa namba ya Voda tutaweka katika ubao wetu wa matangazo. Kwa hiyo kamati yenu ya maandalizi ilichofanya ni kufungua mlango ili kila mmoja wa washarika wetu aweze kutembea nao katika ile njia ambayo ametuonesha. Na kwa kufanya hivi na kutoa fursa kwa kila msharika, kamati yenu ya maandalizi imeandaa utaratibu wa kadi za uwezeshaji ambazo kila msharika atapata fursa ya kuweza kushiriki katika baraka hii ya matengenezo ya kanisa yetu pamoja na mwendelezo wa ile shule ya awali. Kadi ambazo msharika atakuwa na uwanda mkubwa wa kuchagua kadi ile kadri ya nafsi yake, kadri ya dhamira alikuwa nayo ya kuweza kushiriki nasi katika baraka hii, na hivyo kuweka alama katika matengenezo na historia ya usharika wetu huu. Na kadi zitaanzia shilingi 5,000, tutakwenda shilingi 10,000, tutakuwa na kadi ya shilingi 20,000, shilingi 50,000 mpaka 100,000, lakini hatukukoma hapo. Tutakwenda kwenye 200,000, kadi ya 500,000, tutafika kadi ya 1,000,000 na 5,000,000. Tukasema haitatosha, wengi watahitaji zaidi, tumeweka na kadi ya 10,000,000. Kwa hiyo msharika atakuwa na fursa ya kuchagua katika uwanda huo mpana wa kadi ambazo tumezichagua. Tunachoomba kila mmoja kati yetu ashiriki nasi, kwa sababu tunafanya hii kwa niaba yenu pia, kwamba mtembee na sisi katika ile hali tuliyoanzisha, na sisi wote tutembee pamoja tupate baraka hizi kwa pamoja. Lakini pamoja na uwezeshaji huo wa kadi, kamati yenu pia imeandaa viwezeshaji vingine, na vile viwezeshaji kimoja kitakuwa ni sare. Tunataka katika maadhimisho ya miaka 60 ya usharika wetu wote tuwe katika ile sare. Ile sare tutataka kuiuza kwa shilingi 35,000, na tumeambiwa ni mita 6. Kwa hiyo baba anaweza kutengeneza shati kwenye kile kile kitambaa, mama akatengeneza gauni kwenye kile kile kitambaa, binti akatengeneza gauni kwenye kile kile kitambaa. Kwa hiyo kwa ile shilingi 35,000 tutakuwa tumekidhi mahitaji ya familia. Kwa hiyo na hiyo moja ya njia ambayo tumeweka ya viwezeshi. Ya pili, tutakuwa na t-shirt, lakini hizi t-shirt na zenyewe zitakuwa ni rangi ya kijani, zitakuwa ni kwa watoto wa shule ya Jumapili, na tunatarajia kuuza hizo t-shirt na zenyewe zitakazobeba neno la maadhimisho haya kwa shilingi 25,000. Tatu, tutakuwa na coffee mugs, ni vikombe vya kahawa na vimenakshiwa kwa nembo yetu ya usharika, na vile pia vitabeba neno la maadhimisho haya ya miaka 60. Na zile coffee mugs tutaziuza kwa shilingi 25,000. Kwaya tuliambiwa kwamba kile kikombe ukiweka kahawa toka unaanza mazoezi mpaka unamaliza kahawa yako haipoi. Kwa hiyo tunaomba mchukue hicho kikombe. Ya mwisho, tunatarajia kuwakaribisha baadhi ya taasisi ambazo ni wadau wetu katika shughuli za kanisa, na wao watapata fursa ya kutoa salamu zao, na kwa jinsi hivyo tunatarajia na wao pia watakuwa ni msaada kwetu. Kwa hivi viwezeshi vidogo tunategemea kupata kama milioni 16 ambazo vitaongeza katika uwezeshaji wetu. Lakini muhimu pia tunasema kama vile msharika binafsi Ameweza kutaka kuweka alama yake katika historia ya usharika wetu. Tunakaribisha pia jumuiya zetu kama jumuiya, vikundi vyetu kama vikundi. Jumuiya inaweza kasema katika kupaka rangi tutachukua nguzo sita, gharama ya nguzo sita kupaka rangi. Jumuiya iko huru kufanya hivyo, vikundi viko huru kufanya hivyo. Na mwisho tuweze, moja la mwisho, tunataka pia kuwashirikisha washarika wetu na waumini wetu ambao wako nje ya nchi, diaspora. Kwa hiyo kama kutakuwa na msharika ambaye anamfahamu ndugu, jamaa, rafiki ambaye yuko nje ya nchi, tungependa kupata taarifa ili naye tumshirikishe katika baraka hii ya matengenezo ya kanisa. Taarifa za mawasiliano, nadhani kama mzee Talawa yupo heri, anaweza akasimama, tunaweza tukapeleka. Kama hayupo, basi naomba zile taarifa za wale waumini ambao wako nje ya nchi, diaspora, naomba tafadhali mnitumie hata mimi, mahali popote tutapokutana tunaweza kutengeneza hiyo kanzidata. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo tumeyafumbata.